Sudi, mimi nasema ni one time kama kawaida.
Na Sudi anasema
Bibi ya former Nyeri MP,
Governor.
Former governor Nderitu Gachagua. Ona mbele wewe mama, wacha kuwa mjinga. Leo nataka nikuelezee siri ya William Ruto. Huyu William Ruto mwenye saa hii unajiona anaweza kutetea, huyu William Ruto alipeana mimba Tanzania, Mama Suluhu Hassan. Na Mama Suluhu Hassan hadi saa hii analia, William Ruto amekataa kulea mtoto. Huyu William Ruto mmoja huyu alipeana Mama Habib Priska Chemutai mimba. Hadi saa hii amekataa kulea mtoto. Saa hii wewe sasa unajifanya ati William Ruto ndiye anaweza kutetea kwa mali ya bwana yako. Wakati Nderitu alikufa 2014, mbona William Ruto hakujitokeza hiyo wakati? Na hiyo wakati alikuwa deputy president. Mbona hakujitokeza hiyo wakati ya kutetea? Ona mbele wewe mama, ona mbele. Heshimu Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua peke yake. Huyo ndio shemeji mwenye amebaki kwa hiyo boma. Na William Ruto, ukitaka sisi tukuheshimu, sisi kama Wakikuyu tukuheshimu, achana na familia ya Nderitu Gachagua. Heshimu sana hiyo familia na wachana na wajane. Heshimu wajane, heshimu wamama wajane. Hatuwezi kubali kwa Mama Ida ulienda. Right? After Raila Amolo Odinga kukufa, sijui hata kama ushalala na Mama Ida, hatujui. Hatujui. Juu after Mama Ida, after Raila kukufa ukapea Mama Ida kazi. After Joanna Ngeno kukufa ukapea bibi ya Joanna Ngeno kazi. Saa hii ushaanza kunyemelea bibi ya Nderitu Gachagua. Achana na mama wajane. William Ruto bwana, heshimu wa mama wajane. Hautufanyii kazi bado tena unachukua pesa zetu unapewa mama wajane. Heshimu wa mama wajane bwana. Heshimu wa mama wajane. Heshimu wa mama wajane na heshimu pia watoto wadogo wasichana. Juu unajua ukikula wa mama wajane unakula watoto wa shule. Juu president au wakale wanapendanga sana watoto. Hata Moi alikuwa anapenda wasichana wa shule. I'm sure William Ruto. William Ruto alikuwa kijana wa Moi. I'm sure yeye pia anapenda watoto wa shule. So William Ruto, please heshimu wasichana wetu na heshimu wa mama zetu. Asante.
Mr. Speaker, kwa majina ni Nywele Sauce. Na mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad. Hata ukipata mzungu anaongea siasa huko ni mimi ndiye ananiulizanga kitu ya kusema. Kwa hivyo ile kitu nimesema hapa, hiyo ndio ya ukweli, Mr. Speaker. Nataka kuongelea mada mbili, hii ya SGR hii, Mr. Speaker. Hii ya Vieta yenye tumewekewa saa hii, Mjaluo ulali kwa barabara. Unapanda gari hapa, unapikiwa lunch. Unafika hivi unapata kama ugali na samaki imeiva, unakula unaenda kulala. 2 hours uko nyumbani. Congratulations Mr. William Samoei Ruto Dhiambo. Kwa kazi mzuri. Mr. Speaker, wenye wanapinga hii ni watu wa kutoka hapa juu. Hao watu wa koti kubwa, Mr. Speaker. Mtu anapinga hiyo kazi, Mr. Speaker, mtu anapinga hiyo kazi kwa sababu anajiuliza, huyu Jaluo kama anaenda nyumbani 2 hours, hizi gari zao ziko hapa country bus zenye center bolt zimevunjika hizi zitafanya kazi gani? William Samoei Ruto, uza country bus, jenga nayo SGR. Hatutaki country bus tena hapa. Bomoa country bus na Muthurwa zitoke ndani ya town. Sasa hii Wajaluo wanapanda gari railway wakiendaga, na wenye wanapinga ni hao Wakikuyu. Reli hakuna yenye inaingia Mount Kenya. Adani ikitaka kununua airport wanapinga. Airport hakuna Mount Kenya. Nyinyi mnatakanga aje nyinyi? Mr. Speaker, mimi nataka kuambia watu. Hao watu wanatutusiki matusi mbaya sana. Ati nyinyi Wajaluo, nyinyi watu wa kubomoa reli, si ni watu wa kuuza. Raundi nikupate na Uhuru Park ukibeba pisi ya reli. Utajua kuumbwa ni nini. Hiyo reli ni yetu raundi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hao watu tena wanatutusi. Ati hao ndio wanajua kuchagua president. Mr. Speaker, ati hao ndio wanajua kuiba kura. Mimi nataka niwaambie leo, nyinyi mjue kuiba kura, sisi tunajua kuiba president. Mkishapigia president sisi tunaiba. Tunaiba hiyo yenye mpigia kura. Yes. Yes. Kwa hivyo mimi naambia Wakikuyu, raundi hii kichwa yote, hii kabila yote, sasa hii bado tumejigawa tu. Hao kina Nuru Okanga wenye wanawasupport, si ndio tumetuma wachukue pesa kwenu, wachukue ushuru. Hao ni kura yetu. Itafika mahali tukifika kwa debe, mtu mwenye amekuanga kiduzuia kuwa president na mtu wa koti kubwa. Sasa ni wewe uchague, ni wewe uchague. Sisi mmetuzoea sana. Ati yo si ndio tunajua kupiga kura, ati mkiwa anakula githeri kwa line. Raundi ya nini mkule, mtuchagulie president. Mkishachagua sisi tunaiba. Sisi tulishafanya uchaguzi jana Ya NDC. Na huyo mwenye alichaguliwa huyo Oburu Odinga, hata kama ni bubu haongei, hata kama mdomo itakwama hivi mpaka kwa debe.
Ni wetu. Ni wetu.
Huyo mpaka kwa debe. Waluya wanasema hapa ati yo Raila alikuwa sijui mjukuu na Bongo Mumia. Kama Raila alikuwa mjukuu na Bongo Mumia, Oburu Odinga ndugu ya Raila mkubwa, huyu ndio mjukuu na Bongo Mumia mkubwa. Penda huyo. Mbona unapenda Raila na unawacha mkubwa? Kwa nyinyi mko na ubaguzi. Kwa hiyo Oburu Odinga alikuja na mama yake. Huyo pia ni kijana wa Nabongo Mumia. Huyo pia ni Mluya. Tunawasukumia kijana yenu. Kwa hivyo mpende hiyo kijana yenu. Si ati chama zote hii Kenya, chama zote hii Kenya, Waluya wameshika wanataka kuharibu. Ukiangalia nini? Ukiangalia UDA ni Mluya ako hapo, Malala. Ukiangalia SD nini? Hii DCP ya masikio ya punda, Mluya sasa ingia huko. Ukiangalia ODM mwenye anataka kuharibu Sifuna, Mluya bado. Ukiangalia mpaka ile chama inaitwa Kifagio, Safina, Joaki Mluya, tumbo inafika hapa. Hasa kula chama yote kwa tumbo. Mimi nataka kuambia Waluya, mpende Oburu Odinga, huyo bado ni kijana yenu. Na huyo mwenye alichaguliwa, mimi nataka kuambia Wakikuyu, raundi si hatutaki deputy president. Hatutaki deputy president. Kiti yenye inaimpichiwa hatutaki. Sisi kiti mbili tu imetutosha. Finance na kuiba nini? Kuiba president. Bora tu president anaweza katia Mjaluo. Bora tu anaweza enda Nyanza kila wiki mara tatu. Kama saa hii Ruto ako Nyanza na kitabu anajifunza Kijaluo. Saa hii anajifundisha Kijaluo. Saa hii ashajua mbili. Saa hii ashajua mbili tigiwi, ashajua tigiwi na anajua siepe. Hiyo Ruto ashajua. Kwa hivyo going forward atajua mingi. Mimi kitu nimesema tu ni kitu moja. Mimi naomba Mungu, kama Mungu nasikianga maskini na nataka usikie maombi yetu.
Amin.
Shida ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Ita hiki Rigathi Gachagua haraka haraka ndio tubaki na uhuru. Ita Rigathi Gachagua ndio tubaki na uhuru Mr. Mungu. Ita Rigathi Gachagua ni mtu mmoja tu. Na mimi naomba Sifuna na Babu Owino mudanganye huyo mtu ya kwamba mmeshikana na yeye, muende maandamano, mumuweke mbele, mumuweke mbele. Ama Ruto shike Rigathi Gachagua, shika Rigathi Gachagua na usimfunge, leta yeye tu na umwache hapo katikati ya bunge la Mwenye Jacaranda na umwambie nimekuachilia. Mr. Speaker, hiyo ndio shida ya Wakenya. Umejua mtu alikuwa anasema hapa ati Kenya tuko na corruption. Corruption iwezi isha kama Wakikuyu bado wako uhai. Kwa sababu Kikuyu akienda kwa debe 90% yao ni wenda wazimu. Inafaa IEBC iweke sheria, katiba yetu ifanyiwe amendment ya kwamba ukitaka kupiga kura kwanza upimwe akili. Au Wakikuyu ni kama akili yao inakuanga wazimu.
Kweli kabisa.
Kama mtu anaweza sema ati Rigathi Gachagua kuwa president 2032, 2027, alafu una expect tufike vision 2030. Kwani wewe ni wazimu? Hiyo ni akili ya cross nayo barabara. Na mimi nataka kumaliza nikisema hivi kwa Mluya na Mkisii na Mjaluo mwenye anapiga William Samoei Ruto, labda ulitoka nyumbani kesi mbaya ile kutoa nyumbani. Kama ulirep ng'ombe, hujawahi enda nyumbani uone developments zinafanywa huko Nyanza. Ndio unaweza kaa hapa Jacaranda kwa gunia ukipinga Ruto ukikunywa uji hapa. Saa hii Siaya stima iko mpaka ndani ya mahindi. Wewe umekaa Jacaranda unapinga Ruto. Saa hii Nyanza drivers, hata mtu anaweza fanya accident kwa sababu barabara ni kama carpet. Wewe bado umekaa kwa gunia unapinga Ruto. Saa hii Ruto ametengeneza nini lake? Lake ni Lake Victoria. Iko na samaki, haipewi dawa, haipewi chakula. Omena iko hapo ndani. Bana utoke hapo uende ushike omena huko kuja uze Nairobi, uwe kwa SGR, wewe umekaa hapa unakula kula matako unasema Ruto one term. Hapa mbele itafika time itakuwa unasema one term before time ifike. Utakuwa umepata ngumi basi. Hatutaki mchezo na nyinyi. Ruto tano tena.
Bunge la Mwananchi la Mlolongo na huko I'm the president.
You want? You want?
Wacha niseme hivi, wacha niseme hivi, mwanaume kamili hawezi ona giza akojoe kwa nyumba.
Hapo ni ukweli.
Mwanaume kamili anatoka nje akojoe. Tuambiane ukweli. Wacha niongelee mambo na NDC ya jana. NDC ya jana, kusema ukweli, Sifuna amechukua nchi ya Kenya na Sifuna ako na vijana wa Kenya. Haina haja tudanganyane. Mwanaume kamili, mwanaume kamili. Wacha niambie President William Ruto hivi, a strengthen chama yake ya UDA, awache kuharibu chama ya ODM. Si yeye ako na chama yake ya UDA, mbona anang'ang'ana na ODM? Asimamishe nyumba yake. Mwanaume kamili anatengeneza nyumba yake, awache kudanganya watu. Ndugu zangu kutoka Nyanza, mimi nawaambia hivi, mupe chama ya ODM ipewe Babu Owino. Babu Owino ako ready, na Babu Owino ndio sauti ya vijana. Muache kufata mzee Oburu Odinga, huyo mzee amekuwa kipofu, hakuna mahali anawapeleka. Jambo la pili, kitu nauliza serikali hivi, na nauliza the CS wa Interior Kipchumba Murkomen akiwa na bosi yake William Ruto, kwa nini wanaruhusu polisi kusumbua rally ya Sifuna? Kwa nini? Kwani Sifuna amekuwa threat aje kwa hii serikali? So ampe nafasi yeye afanye siasa yake kama wanasiasa wengine. Mbona yani ako na nguvu ya kutuma polisi kwenda kupiga tear gas kwa rally ya ODM ya Linda Mwananchi, lakini mbona polisi wasiende kuliko? Yani insecurity hapa Kenya ni mingi sana, lakini why are they so concerned na Linda Mwananchi? Kwa nini siwaachane na Linda Mwananchi? Linda Mwananchi ndio sauti ile inaenda kukomboa hii Kenya. Lazima tuongee ukweli na ukweli tatuweka free. Jambo la mwisho nikimalizia, siasa ya Western, naona watu wengine wanaongea mambo na Mudavadi hapa. Mudavadi aliisha na aliisha kisiasa, hiyo ni pepo chafu. Saa hizi Western tunaangalia George Natembeya na Edwin Sifuna. Otherwise hivi vitu zingine ni stories za jaba. Thank you, Mr. Speaker.
Sikizeni watu wetu, sikizeni vizuri, mtu asiwapoteze. Ninaambia Sifuna nikimalizia, ninaambia Dennis, sijui ako wapi, anakuja hapa akitanganya watu. Sisi hatuna shida na Natembeya. Natembeya ni kingpin wetu wa Western, hatujakataa, lakini Sifuna ni wa nchi mzima. You can't compare Sifuna and Natembeya, Mr. Speaker. Si sio kupigana, sio kupigana. Sasa William Ruto akiongea tu kitu venye Cherargei amesema chama chote wafunje, ODM peke yake ndiye hawachafunja, Mr. Speaker. Kesho yake asubuhi Cherargei baada ya kusema Chikati secretary wa Ford Kenya alikuwa amesimama anatangaza kwa press. Mr. Speaker, hatutaki vitu kama hizo. Sisi Western tuko na mtoto wetu, na ukienda saa hii kila mtu anaimba, wasee wanaimba Sifuna, vijana wanaimba Sifuna, wamama wanaimba Sifuna, Kenya mzima inaimba Sifuna. Ni kwa sababu gani? Ako na ukweli.
Mr. Speaker, I think mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuongelea mada yenye imeletwa hapa kwa Speaker, Mr. Speaker. Mada number one ile NDC ilifanyika jana, Mr. Speaker. Ya real ODM, Mr. Speaker. Very organized, was well organized. First, Mr. Speaker, allow me to congratulate our newly leader of party leader wa ODM, His Excellency Oburu Oginga Odinga, Mr. Speaker. Pongezi, Mr. Oburu Oginga Odinga, Mr. Speaker. That one is the only mzee mwenye ako na hekima ya kuongoza party, Mr. Speaker. Mimi nataka kuambia watu hapa, chenye mzee anaweza ona akikaa chini, my friend, hata wewe usimame futi ngapi, huwezi ona, Mr. Speaker. Na Oburu aliwakonfirmia jana vizuri, Mr. Speaker. Mimi Mkiniona naweza nunuliwa na pesa ngapi, Mr. Speaker? ODM is going far, Mr. Speaker. Mr. Speaker, protect me from hecklers, Mr. Speaker. Alisema vizuri sana, Mr. Speaker. ODM, Mr. Speaker, is going far, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it is very painful. Nikiona watu wengine, vijana wengine walijifunga huko Ufungano House, sijui wapi, Mr. Speaker. Waliongea mpaka kitu ya kusema ilisha kwa mdomo yao, Mr. Speaker. Sasa walikuwa wanaokota kila mtu mwenye anapita kwa barabara, unaweza changia kitu, Mr. Speaker. It is very painful, Mr. Speaker. Na hapa ndio nilikuwa nikiwaambia hii mambo ya Linda Ground na whatever is going nowhere. Na niliona Uhuru Kenyatta ni mjanja, Mr. Speaker. Yeye ndiye alikuwa anafunda hao watu vijana, Mr. Speaker. Aliona hao watu waendi mahali, akachukua pesa yake akaweka kwa mfuko. Alikataa kurelease pesa, Mr. Speaker. Ilikuwa afaa wakuja hapa Jacaranda, Mr. Speaker. Uhuru Kenyatta akasema huyu mambo ya Sifuna na Babu, they are going nowhere. Sitawapatia pesa. Wakafikiria tutafanya namna gani, Mr. Speaker. Umejua Ufungano House iko karibu na university. Walikuwa wana expect wale watoto wa university wakuje pale, ikashindikana ng'ou, Mr. Speaker. It is very painful, Mr. Speaker. These people are dead in terms of politics, Mr. Speaker. Alafu Sifuna baada anakuja kusema eti mimi siwezi kuwa SG wa Oburu Odinga. Nani anakukubegu kuwa SG wa Oburu Odinga, Mr. Speaker? Sifuna amebaki na option tatu, ye na Babu. Waende waingiane, atengeneze chama yake. Kama hawezi tengeneze chama yake, aende aungane na wale wa ukabila akina Gachagua. Hiyo ndio amebaki, inaitwa DCP. Waende waungane pale, Mr. Speaker. Saa hii we kama party leader wa ODM, saa hii tumeanza grassroots mobilization, Mr. Speaker. Tutamobilize kila mtu, Mr. Speaker, waingie chama cha kubwa ya ODM, Mr. Speaker. Tunataka hii mambo ya kina Sifuna tusahau kabisa. Na Nairobi senator ni Jalas mwenyewe, Mr. Speaker. Sifuna yako imeisha, tuko na Jalas mwenyewe, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ya mwisho karibu nisahau hii mambo ya SGR yenye Uhuru nini Ruto alilaunch kutoka hapa Nairobi mpaka huko Kisumu mpaka Uganda, Mr. Speaker. Hiyo kitu kuna wengine wanapinga. Na I'm sorry to say this, Mr. Speaker. Mimi sio mtu wa ukabila. Mr. Speaker, Wakikuyu wengi wanapinga hii kitu, Mr. Speaker. Kwa walikuwa wanatutumia sisi vibaya, sisi Waluo na Wajaluo. Siku ya kwenda nyumbani wanatuongezea bei pale huko, Mr. Speaker. Sasa tunapanda SGR. Hizo magari zao mtajua penye mtapeleka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I hope I'm done. Thank you.
Bwana Spika, langu jina ni Muga Lamek na mimi ndio youth leader, na mimi nasimamia, mimi ndi mwanachama cha ODM ambaye party leader yangu ni Dr. Oburu Odinga. Na jana nilisikia senior counsel akitoa anasema ati kama uko ufungamano hapo ndio beginning of the spirit. Bwana Orengo, mimi nataka nikuulize just a simple question. Imekuwaje leo hii wale ambao walikuwa our oppressors today you are in bed with them? Wale ambao walikuwa wanatukandamiza siku hizi ni wewe uko na wao. Bob Njagi mwenyewe, nakumbuka 2017, Bob Njagi ulitumika na hiyo the regime kuleta goons pale Migori na ilitusumbua sana. Hata ile wakati nilisikia ulishikwa Uganda, niliomba tu Mungu usirudi hapa Kenya. Term ni mbili. Wengine wanasema ati tuna support Ruto ati sababu tunajaribu kupunish Wakikuyu. Hapana, sisi mtu ambaye tuko naye shida kutoka mlimani ni mmoja tu, ni Gachagua. Na ninataka kuambia Gachagua hii leo, Gachagua, tabia zako ndio zinakufanya Wakenya wakuchukie. Na leo nataka kuambia Wakenya wote ambao venye munanisikiza, watoto wakikataa kukunywa uji, onyesha tu huyo mtoto sura ya Gachagua, huyo mtoto atakunywa hiyo uji, upende usipende. Mtoto akilia, onyesha tu huyo mtoto sura ya Gachagua, huyo mtoto atanyamaza. Na sisi unajua, kwanza vita si kazi, kumaliza hiyo vita ndio inaweza kuwa kazi. Sisi tunapenda Ruto sababu gani?
Affordable house ambaye hata mimi ambaye naongea saa hii I have applied for it na niko sure I will get it. Mambo ya sugarcane growing, saa hii hadi wakulima wanapata bonus. Bwana Rais, wewe tembea Nyanza venye unataka, na hata ukipenda niko na special room unaweza lala pale. Unaenda kufanya nini Central? Central kuna nini? Kwao walimaliziwa kila kitu, maji ya Nairobi inatoka Kiambu. Mambo ya chai ni wao, kahawa ni wao, sisi hatuna. Na Bwana Rais, mimi nakuomba hii mambo ya fish factory toa hapa Thika, peleka huko Homa Bay. Bwana Rais, nikimalizia, mimi nataka kuambia Wakenya, ni sawa kukua kwenye kadi, lakini ni sawa kukua na kadi wana Kenya, lakini unapochukua hiyo kadi kuwa makini sana, ni nani anakutumia. Ati saa hii dakika 2 sisi ndio Sifuna, kidogo kidogo tuko kadi. Bwana, Kenya iko na kabila zaidi ya 40 na uongozi wa Kenya haufai kupeanwa kulingana na ukabila. Wacha kuficha nyuma ya tuko kadi ndio upewe. Gachagua, wewe mtoto yangu akikataa kunywa uji, naonesha yeye sura yako, anakunywa. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Alice. Mimi nataka tu niongee vitu mbili hapa. Mimi vile nimesimama hapa, nataka niambie wakina Wanjala.
Sauti, sauti.
Wanjala wako hapa wanatudanganya au wanakula, wako two term, wako one term. Wawache kuja kutudanganya hapa na wanakula. Msisichukue watu wajinga, sisi si wajinga.
Enda kwa mada, enda kwa mada. Hey, we. Enda kwa mada tafadhali.
Sasa mimi nataka niseme hivi.
Wanjala ni mada.
Watu wanasema Ruto afanye kazi. Huyo mtu mwenye mnataka kuweka ametufanyia nini hapa Kenya? Huyo Sifuna ametufanyia nini? Dano wao unasifu George Natembeya. Mimi George Natembeya hata simjui. Sijawahi mjua. Mimi simjui, sijui mtu George Natembeya. Na unatuambia hapa George Natembeya. Sasa George Natembeya yeye anakuja sasa yeye kitu gani yenye ametufanyia hapa Kenya yenye tutasema ametufanyia? Afadhali William Ruto amefanyia kwa maendeleo kidogo kidogo, hata kama ni muongo. Hata kama ni muongo amefanyako yake kidogo kidogo. Huyu Natembeya ametufanyia nini hapa? Huyu Sifuna ametufanyia nini hapa? Ndio mnasema ODM sijui NC, sijui vitu gani hapa. Hiyo vyama hakuna maana. Sisi tunataka maendeleo. Bado kutuambia hapa vitu na mdomo wenyewe mnataka tu pesa, mnakula, mnakula, mnachuna, mnachuna, mnachuna. Na hakuna kupea mtu hata shilingi. Na mnakuja hapa kujigamba, oh Natembeya, oh Sifuna. Sifuna ni gari ya kwenda wapi? Sifuna kama Oburu, Oburu ama Oburu. Oburu. Wewe ni mzee na najua unaweza hata fanya kazi. Hawa watu wasitishe wewe. Simama imara, tuko nyuma yako. Mimi ni Mluya na sijui ukabila. Waluya ni wachoyo. Waluya ni wachoyo sana. Mimi niko hapa Jacaranda, wanaweza ita songa songa, waite watu wa baba tu peke yao. Hawaiti wa mama. Kwani wa mama tunakula nini? Sisi wa mama tunakula nini? Hao wanaume tu peke yao. Hakuna wa mama. Na mimi ndio hapa women rep. Na hakuna mwenye hata ameniita. Na nyumba yangu ndio hiyo. Hata Ruto kama unanisikia, unisaidie. Namba yangu ni hiyo. 0704658411. Nimesumbukana hata naongea hapa kwa bunge, naenda kwa nyumba mdomo imekauka. Mnisaidie.
Mimi ninataka kuanza nikisema namna hii. Nimesikia memba akisema hapa mambo ya Musalia Na watu kama kina Weta. Hao tulisahau ni ndoto ya ile ndoto yenye tulikuwa tunaota mchana. Hiyo hatuko. Saa hii Western, kingpin wetu wa Western saa hii ni George Natembeya. Vile mmeambiwa hapa. George Natembeya ni kingpin. Number 2, tuko na kijana ambaye amezaliwa anaitwa Sifuna. Sifuna saa hii ni engine, na hiyo ndio engine ilikuwa ODM. Hiyo engine ilitoka, oh, acha kuniongelesha mbwaki. Hiyo engine ilitoka, imeng'olewa ODM. Sifuna ndiye alikuwa engine ya ODM na imetoka. Hiyo nawaambia for free. Kama unataka kujua, jana kumekuwa na mikutano mbili. Mliona, wale mko na TV mliona. Ukifuatilia venye huyu kijana alikuwa anaongea jana, Sifuna ambaye tunapigia debe huyu. Sifuna anaitwa mkutano mpaka Nyeri. Nyeri si kwetu Uluyani. Sifuna anatoka Bungoma mahali mimi natoka, hatoki Nyeri. Lakini ujue kwa saa hii Sifuna akiwa na mkutano hapa aende. Sifuna akiwa na mkutano hapa na Oburu aweke mkutano Kasarani. Hapo tunataka kuona nani mwenye ako na watu. Sifuna na Oburu. Oburu aweke Kasarani, Sifuna aweke hapa Jacaranda. Nawaambia for free, hiyo mkutano yenye wazee tu peke yao wataenda ya Kasarani, ile itakuwa na watu wachache. Na ile mliona jana kwa TV ilikuwa ni kipindi re. Hiyo ilikuwa kipindi re. Watu unapewa fare asubuhi ya kuenda tu, uende uonekane huko. Umesikia mwenzangu ametoka hapa akisema watu wamelala mahali ambapo wakutarajia, walilipiwa fare kutembea tu kuonekana. Lakini kijana ambaye ni Sifuna alijitokeza mpaka akaongelesha mapolisi. Na polisi wa Kenya, mimi nataka kuwashukuru nyinyi, ni wangwana sana ndugu zangu. Kumbe mnajua shida za Wakenya. Sisi huyu mtu mnataka kutuambia hapa ati mtu mwenye anaweza tuongoza sisi mkoa wa Magharibi kama nani, Musalia Mudavadi, ambaye amepeleka tumbo yake tu pale State House. Musalia akiwa na Weta. Tuko na mashini imekwama, mashini industries imekwama Western miaka mingi sana kama Webuye Pan Paper. Hawa watu hawezi ona vitu kama hizo, wako tu hapa Nairobi wanajipikia debe ya tumbo yao. Na sisi kama Waluhya hatuko mahali ambapo tunaweza kuwa representative. Watu wengine wako representative mahali pao. Sasa mimi nataka kusema hivi. Nikimalizia nataka kusema hivi. Kwa saa hii sisi wenye mnasema hatuna chama, ndugu zangu, ngojea. Hatuwezi sema mtu wetu mapema. Masaa inakuja, meli inang'oa nanga. Na wakati tutatambua tu ambaye anashikilia hiyo kijiti, watu wote mtaona vile sasa nchi itaanza kutembea. But nimetembea hapa nje, nimeona vile kunaenda. Si lazima akue Gachagua. Sisi watu wa United Opposition tumejipanga. Na mungoje msikie tu firimbi vile inaenda kupigwa. My friend, utajikuta ukiangalia uko na Oburu utajipata mko wawili. Huyo kijana ameshika nchi. Nawaambia for free. Asante sana.